Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasimame uweponi mwa Bwana.
Okay, Bwana asifiwe. Habari yenu? Mko salama? Na mbona mko chini hivyo? Bwana asifiwe. Mimi ninaye furaha ya Bwana sababu hata ya kuwaona mwezi mwingine huu wa nne mkiwa ndani yake Bwana. Bwana asifiwe. Sunday hatukuwa pamoja na haikuwa tu lazima ningeenda, lakini ilinilazimu niende. Bwana asifiwe. Na baadaye ninamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, maana amenitenda mema. Amen. Na nilikuwa nikifikiria juu ya miaka hii na kanisa hilo la kwanza, alafu saa zingine unaweza waza ulie na machozi ya mtu mkubwa saa zingine haileti shangwe. Wacheni tuingie kwa neno, hiyo ingine tutaongea baadaye. Kitabu cha Mwanzo 26 verse 32. Mwanzo, Genesis chapter 26 and verse 32. God of another chance. Mungu wa wakati mwingine. Sisi ambao tuko hapa tumepewa siku ya leo na siku hii, maana ni siku nyingine Bwana ametupea, si kwa sababu jana tulitenda mema, si kwa sababu sisi ni wazuri, bali Bwana ametuonea kibali akatupea siku hii ya leo tuwe ndani ya nyumba yake. Ninapokuwa mahala hapa, saa zingine nikirudisha mafikira nyuma, hiyo miaka mnaita 28, kwa wengine wanaweza sikia, wanaweza ona tu ni kama mzaha ama kitu ilikuwa rahisi, but deep in my heart ninajua mapito yenye nimepita. Lakini hata hivyo, Bwana huu ni Bwana wa wakati mwingine. Amen. Mwanzo 26 verse 32. Ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima waliokuwa wamekichimba, wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Bwana asifiwe sana. Hadithi ya kuchimba visima, Isaka ndiye alikuwa anachimba visima, na hii ni baada ya baba yake kuaga dunia. Na baba yake alipoaga dunia hakumwacha akiwa mahala ambapo anaweza kusema ni kwao, lakini ile kitu baba yake alifanya cha maana ni kununua tu mahali pa makaburi kama Lang'ata. Ile mahali alinunua watu wake wazikwe ilikuwa inaitwa Makapela, na Makapela ndiyo Sara amezikwa, na baadaye Ibrahimu akafa, na basi Ishmael mzaliwa wake wa kwanza na Isaka wakamzika Ibrahimu huko Makapela. Na hiyo tu ndio ilikuwa kitu na tunayosema ndio Ibrahimu alinunua kwa fedha. Lakini mji wote wa Kanani, Isaka na baba yake na mali yao walikuwa wanatangatanga hiyo katika huo mji wa ahadi, walikuwa wanatangatanga. Lakini sio hivyo, hadithi yangu iko hapa, ama ujumbe wangu uko hapa. Wakati walipofika kuhitaji maji, maana Isaka hakukaa mahala walikuwa wanakaa na baba yake, lazima kama mtu mkubwa angetoka toka. Alienda akafikiria kufukua visima vya baba yake, akafukua ya kwanza, vita ikatokea na wakanyang'anywa. Akafukua ya pili, ikaenda hivyo hivyo, ya tatu na ya nne kukawa na shida, na kisima ya tano ambayo inaitwa Sitina, wachungaji wakagombana, na basi Isaka akasikia hata kaa tu hivyo, bali ataenda achimbue kisima kingine. Na basi akakichimbua hiki kisima, na alipochimbua hiyo kisima, Biblia inafunza ya kwamba wale ambao walikuwa wafalme wawili walikuwa wanapakana na mahala Isaka alikuwa anaishi, Wakashikana wakaagana waende wamuone Isaka.
Pale mbele juu inakaa nasema juu ile bulb moja izime.
Na Isaka alipowaona akauliza kama wamekuja kwa amani, wakamjibu amani. Na basi baadaye wakaungana na wakasikizana, watakaa kwa amani. Wale wafalme walimwambia Isaka, tumeona ya kwamba Mungu amekubariki na Mungu amekuwa pamoja nawe, so tungependa kukaa na amani.
Wewe unaona aje?
Na kukawa walipokuwa wakiendelea, ndiposa watu wake ama watumishi wa Isaka, verse 32, wakaja wakampasha habari ya kwamba kisima ambacho walikuwa wakikishimba ya saba imejitoa maji peke yake, yaani maji yamepatikana.
Nikishuka hapa itachangika. Unaona nizimie. Sasa iko sawa. Sasa kidogo tuone kama nitaweza torch.
Mungu wa wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Pengine leo chenye ulikuwa unang'ang'ania, chenye unatafuta kwa bidii, maana huyu Mungu ni Mungu wa wakati mwingine, inaweza tokea tu pasipo na kung'ang'ana. Maana wakati wa Bwana ukifika wa kutenda jambo, ni lazima jambo litendeke. Amen. Na basi maji yakapatikana kwa urahisi, ni kwa sababu imefikia wakati wa Bwana wa Isaka aanze kupata baraka bila kung'ang'ana. Wakati mwingine huwa tunafanya mambo makubwa, huwa tunang'ang'ana na huwa hatulali hata kulala saa zingine, tukiwaza ni lini Bwana atakapokutukumbuka.
Nika
Lakini Bwana ikifika wakati wake anafika.
kurudi.
Nataka niongee kwenye kitabu cha Waamuzi 1, Judges chapter 11 and verse 1. Judges chapter 11 and verses 1. Inatufunza juu ya kijana ambaye hadithi yake haipendezi sana, lakini ninapenda huyu Mungu wa huyu kijana.
Podcast next.
Ukifika pale unasema amen, unaanza kusoma Judges chapter 11, hiyo ni Waamuzi 11 mstari wa kwanza.
Anaonekana shida ni nini? Ni kama inakaa iko clear. Hapo pause.
Judges 11 and verse 1.
Usiinue juu.
Biblia inasema hivi: basi huyo Yefitha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefitha. Utangulizi wa hadithi hii mimi sipendi. Inasema Yefitha alikuwa mtu shujaa sana, na inasema alikuwa Mgileadi. Ulize your neighbor, wewe ni nani?
Songeza light.
Amekwambia ni nani? Ai, hapana, si mama ama da ama nini, na hata sio hiyo majina. Kikuyu, Mkamba. Huyu alikuwa Mgileadi. Sasa ulize hiyo jirani yako, yeye ni nani? Amesema yeye ni nani? Ati Mkisii. Ah, ni sawa kama yeye ni Mkisii, si ni vizuri? Basi Yefitha alikuwa Mgileadi. Amen. Na Biblia inasema na alikuwa shujaa. Kando na kuwa Mgileadi, alikuwa shujaa sana. Na mahali sipendi ni hapa. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Hiyo inanimaliza. Yaani sifa hapo tu utangulizi haileti shangwe, maana inatoboa yeye ni nani. Mama yake alikuwa ni kahaba, lakini Yefitha mwenyewe alikuwa ni shujaa. Mstari wa pili, mkewe huyo Gileadi, manake Gileadi alikuwa na mke, lakini mama ya Yefitha alikuwa ni kahaba. Biblia inasema mkewe huyo Gileadi akamzalia na hao wana wa mkewe, hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefitha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mwanamke, ni mwana wa mwanamke mwingine. Amen. Biblia inasema huyo Gileadi ambaye ni baba Yefitha alikuwa na mke. Yule mke akamzalia wana waume, na walipomzalia wanaume, Biblia inasema walipokuwa wakubwa wakamwambia Yefitha, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Na walikuwa na sababu.
So ikawa ni wakati wa Yefitha kuona shida. Mstari wa 3, ndipo Yefitha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefitha, wakatoka kwenda pamoja na yeye. Wakati alipoambiwa hiyo jambo, ndani ya moyo wake akaona ukweli, hapa si mahala pa kukaa. Amen. Tell your neighbor, wewe ni wa baba yetu. Mwambie wewe ni wa baba yetu. Hawa wana wa Mgileadi waliambia Yefitha wao yeye si wa mama yao, na hata zaidi wakamwambia wewe, hata wewe sio wa baba yetu, lakini wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Na sasa akajisikia vibaya, na alipoenda akakaa na watu ambao si wazuri. Aliingia katikati ya wale vijana tunaita machokora, yaani mabaradhuri. Yako inasema namna gani? Lugha nyingine inasema namna gani? Au kusoma mstari wa 3, mahali alikaa, wale alikaa na wao, Biblia inasema yako wanamuita nani? Mabaradhuri. Hiyo ni Kiswahili. Lugha nyingine ambayo si Kiswahili, ha? Kwa sauti tafadhali, kwa sauti. Haujasoma mpaka saa hii. Yako inasema then men, watu ambao hawana sifa, watu ambao ni wabaya.
Vain men. Vain men. Men.
So alipokaa katikati yao, hadithi inaendelea kusema akiwa pale wakajitia nguvu. Amen. Na wale vijana wakatia Yefitha nguvu mpaka akawa na jeshi kubwa, na watu wa mji ule wa Tobu waliposikia huyu ni Yefitha wa yule mwanamke kahaba, wakamwendea ili awe mkubwa wao. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hata ukikutana na jambo la aina gani, usijidharau. Ambia your neighbor, usijidharau. Unaye Mungu wa wakati mwingine, Mungu wa wakati mwingine. Leo kunaweza kuwa kubaya, lakini mwaka hautaisha kukiwa kubaya. Unaweza anza maisha na jambo ambalo halikufurahishi, lakini kupitia maombi yako na imani yako unayabadilisha mambo jinsi yalivyokuwa. Yefitha hakwenda kujiua, Yefitha hakukunywa dawa, Yefitha hakujiona si wa maana, lakini akaungana na watu ambao walikuwa mabaradhuri, na alipoungana na wao akakaa na wao, na wao wakamuinua, wakamtia nguvu, na Yefitha huyu akawa mtu shujaa na hatari sana. Na watu wa kwao mahali alizaliwa kule Gileadi wakamwendea, maana walipigwa vita na maadui wao wa Filisiti. Na walipomjia Yefitha wakamwambia aende akawapiganie vita, naye Yefitha akawaambia, mniapieni ya kwamba nitakapopigana hii vita mtanifanya mkubwa wenu. Wakamwambia hivyo ndivyo tutakavyofanya. Na baadaye wakaenda vitani, Yefitha akapiga maadui wao, na alipowashinda akawa mkubwa. Bwana asifiwe. Hakuanza na ukubwa, alianza na kuwa mtoto wa kahaba, na maisha yake ikatoka hapo akaenda mpaka kwa machokoraa. Lakini katikati ya machokoraa Mungu akamuinua Yefitha mpaka akawa kiongozi ya Waisraeli. Bwana asifiwe. Nataka tusome ile kitabu naitwa Baba Jemima. Nani anajua Baba Jemima? Hiyo kitabu ya Baba Jemima. Anaitwa Baba Jemima, anaitwa Baba Kesia, anaitwa Baba hiyo kitabu Kereni Hapudhu. Karen ama Kereni Hapudhu. Huyo ndio Baba Jemima. Okay, chapter 42. Bwana asifiwe. Sasa wengine wameniangalia. Hamjui Baba Kesia ni nani? Anaitwa Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Nilijua tu. Lakini ni vizuri. Ayubu 42. Nataka tuangalie. Biblia inasema pale mwanzoni Mungu alikuwa amembariki Ayubu.
Alikuwa na vijana na alikuwa na msichana mmoja, na baadaye alikuwa na watumishi, alikuwa na mali nyingi, lakini mali yote ikaisha. Na ilipoisha, Jefitha akajikuta anakaa kwa majivu, akajikuta hata marafiki wake wamemgeuka. Yefitha akajipata hata sio mtu wa kutamanika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa na chochote na hakuwa anafurahisha maisha aliyokuwa akikaa baada ya mali yake kuisha. Bwana asifiwe. Biblia inasema alilala kwa majivu, maadui wake wakamwingilia, wakamwambia lazima kuna jambo umefanya kwake Mungu. Lakini ndani ya moyo wa Ayubu alijua hakuna kitu amemfanyia Mungu. Mali ikaisha, mtu aliyekuwa tajiri akabaki kuwa maskini. Na katika ile hali alipokuwa hivyo, Biblia inasema Mungu akamuinua, Mungu akamkumbuka. Kuna wakati Mungu anakuja kukuinua. Kuna wakati Mungu anakuja kukupangusa machozi. Kuna wakati Mungu anakuja ili aibishe maadui zako. Mungu wa wakati mwingine alipokuja kwa Ayubu, hiyo ni Ayubu 42 verse 12, inasema hivi mstari wa 12, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na ngozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Mungu akabariki mwisho wa Ayubu. Bwana asifiwe sana. God of another chance. Mungu wa wakati mwingine akikuja, akipatana na wewe, ni lazima maisha yako yabadilike. Kamba Wakamba waliimba wakasema hivi, na ni ndugu zangu, wakomana na bina wanga ino mubaka no mubaka no mubaka wakomana na bina wanga ino mubaka. Yaani ukikutana na nguvu za Mungu, sio wewe utabadilika, nguvu za Bwana zitakubadilisha. Bwana asifiwe sana. Ayubu akakutana na Mungu wa wakati mwingine, akambariki na mali. Tumesikia kama ni punda, akawa na wao, ng'ombe, punda, kondoo, akawa hata na ng'ombe. Na Biblia inasema mstari wa 13, tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Mwanzoni alikuwa na vijana watatu na msichana mmoja, lakini mwisho mwisho huu akawa na vijana 7 na binti watatu. Na verse 14 ndio inawaita hawa maumbu. Na Biblia inasema akamwita yule wa kwanza jina lake Yemima, msichana wa pili akaitwa Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren-Happuch. Keren-Happuch ndio msichana wa tatu wa Ayubu. Na Biblia inasema walikuwa warembo. Na mtu mmoja aliposikia ujumbe huu akauliza, kuliko wale wasichana wangu? Hebu uliza, ambia jirani yako, na kama hajaoa hakuna haja umuulize hivyo. Walikuwa warembo, walikuwa warembo kuliko wale wasichana wako. Muulize, mwambie hivyo, walikuwa warembo. We, si uambie jirani yako walikuwa warembo kuliko yule msichana wako ama wasichana wako. Yeah. Jemima, Biblia inasema walikuwa warembo wazuri, walikuwa warembo, walikuwa wazuri kuliko wasichana wote duniani. Sio mimi, the Bible says. Maana ni Bwana Mungu wa wakati akampatia wasichana warembo. Alikuwa na mmoja, akapewa watatu. Alikuwa na vijana watatu, akaongezewa wengine wanne. Bwana akawajumuisha. Huyu Mungu wa wakati mwingine anapokuja haachangi mtu hivyo. Hebu tuangalie maisha ya Ayubu pale mwanzo alipoanza shida zake. Kuna jambo aliambiwa na mke wake. Jaribu la kwanza aliambiwa na mke wake amtukane Mungu ili akufe. Hakufanya hivyo. Akaambiwa na yule Elifasi, akaambiwa lazima wewe kuna jambo umemfanyia Mungu, na hakuwa amefanya jambo kwa Mungu. Ukisoma hapo juu, hawa ndio walikuwa wa kwanza Kuja ili waombewe na Ayubu. Bwana asifiwe. Maji wakati adui Bwana amemkamata mpaka kwa miguu yako. Alikamata wale walijifanya marafiki wa Ayubu, akawaleta mikononi mwake Ayubu, na walipofika pale Mungu akawaagiza ni lazima watatoa dhabihu, wakuja na sadaka kwa Ayubu ili Ayubu awaombee. Amen. Amen. Wakati mwingine tunaposherehekea 28 years, unafikiri ilikuwa rahisi? Unafikiri kuwa hapa mpaka wakati huu si jambo rahisi, lakini imegharimu mkono wa Mungu. Mengi ni yale nimekutana naye, mengi ni yale nimesikia, na wengi ambao tulianza na wao, wengine walinipiga teke na wakaenda, na hata wengine wakikaakaa wanaona ni kama hakuna maono. But today, leo ninaona Mungu wa wakati mwingine akifanya kazi. Bwana asifiwe. Yaani unasikia tu Bishop kuja tufungulie kanisa, tuko watu 15, unaambia hold on. Unakaakaa unasikia tumeanzisha ushirika hata kama ukuji. Nashindwa ni nini hii inafanyika. Ni Mungu wa wakati mwingine. Mungu wa wakati mwingine akifika, unafanya kazi bila kung'ang'ana. Ile kisima ya saba, huyu ndugu wetu wa kung'ang'ana ilijishimba peke yake. Kisima ya sita aliita Rehobothi, maana Bwana ametupatia makao mapana. Lakini ya mwisho akaita Beersheba. Bwana asifiwe. Kisima cha Mungu aliye hai. Akasema sasa hii haitaitwa jina lingine, hii ni ya Mungu, maana yeye mwenyewe ndiye ameshimba. Bwana asifiwe sana. Na ninafikiria kama ningekuwa Isaka, ningekaa hapo kwa hiyo kisima ya Mungu, nilale hapo, nikunywe maji ya hiyo kisima cha Mungu. Amen. Maana ni Bwana mwenyewe alikichimba. Sina muda wa kunitosha leo, maybe Sunday ile ingine ijao niwaambie juu ya Mordekai, niwaambie juu ya Esther. Biblia inasema wakati Mordekai alienda kwao kutembea, maana alikuwa anafanya kazi Shushani ya Gomeni. Aliporudi akakuta kasichana kadada yake kaliitwa Hadasa, Kihiberania kaliitwa Hadasa, akakakuta kako huko, ila lugha mnajua kanaitwa Esther. Akakuta Esther, na Biblia inasema akaambia Esther, sikuachi wakati huu, tunaenda na wewe Gomeni ya Shushani. Bwana asifiwe sana. Nafikiri usiku huo Esther alilala. Yaani unatolewa kijijini unaletwa Nairobi. Alitolewa katikati ya mateso na anaenda wapi? Shushani, kule Gomeni kwa mfalme anaitwa Ahasuerus. Na Biblia inasema alikuwa tu anapelekwa, na wakati huo ndio Vashti alikuwa ameleta umang'aa, hakuwa anatii mume wake. Na wakati Vashti alikuwa amefukuzwa, naye Esther ndiye alikuwa anakuja. Katika mawazo ya Esther alikuwa anasema ninaenda city, alikuwa anasema mahala mjomba wangu anakaa. Wanafikiria jamaa alikuwa anakaa wapi? Hey. Alikuwa anakaa kwa ikulu, lakini kazi yake wanaitwa gate managers. Usimwite worship. Alikuwa watchman. Sasa kakijana hakupiga picha, kakitoka Shushani ya Gomeni, kakivaa tu slippers na baby kalikuwa na kanatafuna. Unajua anatafuna, kalikuwa kanatafuna hizo mitafuno, na alafu kalikuwa kanalinga kanaenda wapi, lakini hakakujua mahala kanaenda na mahala ambapo anko yake anafanya kazi ni wapi. Bwana asifiwe. Lakini kumbe Mungu wa wakati mwingine alikuwa amekuja, na Biblia inasema wakatembea wakafika huko. Kumbe wakati wanafika ndio wakati naye Vashti amefukuzwa. Bwana asifiwe sana. Vashti aende, Esther ingia wapi? Vashti aende, Esther ingia wapi? Mungu wa wakati. Sasa Esther kakafika huko Shushani ya Gomeni, Hakajui chochote. Yeye akanafurahia, kanaona anko anaenda kwa gate, kanafikiri sasa hiyo ndio ofisi ile kubwa. Kalikuwa kanafikiri mambo ni sawa. Lakini hata hivyo Biblia inasema siku ikafika ya wasichana wote warembo wakachaguliwa. Naye Mordekai akaenda akakaita Esther akamwambia, sikiza, wakati huu na hii chance, wewe ukienda hapo usiseme wewe ni Myahudi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, usikubali kusema ukoo wako. Wewe utaenda utulie jina Hadasa. Amen. Akaingia huko. Na kalipoingia huko, challenge ya kwanza ni kujipondoa. Sasa nikwambie, uliwahi kuona msichana wa mashambani akiwekewa hizo vitu mnajipondoanga nazo, utakuta rangi hii mnajipakanga hapa imepakwa wapi na ile hapa imepakwa wapi. So kasichana kalipoangalia kakasema hii siwezani naye. Amen. Ninapenda hiyo. Alisema siwezani naye. Alijua yeye amezaliwa na Mungu na aliumbwa akiwa mrembo. Kasema ingine sitaki, maana sijazoea.
Zoea inaitwa kienyeji.
Inaitwa kienyeji.
Kienyeji.
Hajazoea kienyeji, si ndio? Akasema niko hivyo, niko sawa. Lakini wakati ulipofika, Bwana asifiwe. Wakati Mungu wa wakati mwingine alipofika, mfalme akaangalia, na wale walikuwa wanatunza mfalme walikuwa wanamwambia Hadasa, lazima ujipondoe. Ukienda namna hii utafikiria uso wako itambeleza mfalme. Lakini Esther, maana alijua kuna Mungu wa wakati mwingine, hakujali. Maana kitu ya kwanza ako na anko. Amen. Hiyo tu. Alijua akiwa na anko kila kitu inawezekana. Akiwa pale ikulu, ikafikia wakati wake wa kuingia mbele za mfalme. Na Biblia inasema mfalme akapendezwa na Esther kuliko wale wengine wote. Amen. Mungu wa wakati mwingine, hata kama hajajipondoa, hata kama hana hizo vipondozi, umeziita namna gani? Makaa, umeziita makaa. Hata kama hana hizo, lakini alipofika mbele za mfalme, maana huyu ni Mungu wa wakati mwingine, Esther akakubalika. Mchana wa leo ni ombi langu ukakubalike mbele za Mungu. Ni ombi langu hata kama hujui kuomba maombi ya lugha, na hata kama hujui kuomba maombi marefu, ile tu madogo, ile maombi machache unaombanga, hebu leo ukapate kibali mbele za huyu Mungu wa wakati mwingine. Maana ni Mungu mwema, ni Mungu wetu kila mmoja, na anatupenda pasipo kupagua. Nataka tusimame mbele za Bwana. Sande tutaendelea kutoka hapo, tuone bidii na kutojipondoa ilifanya kazi gani. Nataka uende mbele za Bwana umwambie Bwana wa wakati mwingine, ninaomba ukakutane pamoja nami, naomba ukanikumbuke, naomba ewe Mungu wa wakati mwingine ukaitembelee roho yangu, ukanitembelee, maana mbele zako neno lako linasema hakuna akujaye mbele za Mungu anapata kuzuiliwa. Na sisi leo tuko mbele za huyu Mungu ambaye ndani yake hakuna kubadilika. Yeye hajaghairi kama mwanadamu, bali anapokuja sisi zote anatubariki, sisi zote anatuwatazama, sisi zote anatutimizia mahitaji yetu kadiri ya maombi yetu yalivyo. Nataka twende mbele za Bwana. Nataka umwambie Bwana, mbele zako nimekuja. Wewe ni Bwana wa wakati mwingine. Jinsi nilivyo ukanitazame, jinsi nilivyo Jehova ukanikumbuke. Mimi Bwana sina uwezo wangu, bali wewe ndiye uliye na uwezo wangu. Siku ya leo na wakati huu, Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba, ninakusihi, kiwa nimenyenyekea mbele zako, ukanikumbuke Mfalme, kama ulivyomkumbuka Esther, kama ulivyomkumbuka Jehova Mordekai.
Alipokuwa kwa mlango, alipokuwa anateswa, alipokuwa anaingiliwa na Haman, ewe Bwana ulimkumbuka. Ninaomba mchana wa leo ukalikumbuke kanisa lako, ukawakumbuke wanao, wale wanadharauliwa na kuonewa, wale wanaingiliwa Jehova, wale ambao hawana usingizi, wale ambao maisha yao yako chini. Bwana wa wakati mwingine, Bwana wa wakati mwingine, Bwana wa wakati mwingine, tunaomba kama Yefitha ukatukumbuka wakati huu. Bwana, tumekaa mahala watu hawatambuliki, lakini mbele zako Bwana watambulika na wewe. Wasema ni asante, tunalibariki jina lako. Ulimukumbuka Ayubu, ulimukumbuka Ayubu hata wakati mali iliisha, hata wakati watoto waliisha, hata wakati watumishi waliisha, hata wakati marafiki walimgeuka. Jehova Mungu wa wakati mwingine, ulipokuja ukamkumbuka, ulipokuja ukamwinua, ulipokuja Bwana ukambariki. Neno lako limetuambia Bwana, mwisho wa Ayubu ukaubariki kuliko hata na mwanzo wake. Siku hii ya leo Jehova, tunaamini ndani yako, tunaamini ndani yako Bwana, tunaamini ndani yako Kristo, tunaamini ndani yako Jehova, ya kwamba baraka ambazo tunazo tumezipokea chache, bali umetenda mema, bali umetutendea makuu. Nasi Bwana tuna shukurani, nasi Bwana tunaye furaha kuitanishwa na Mungu, kuitanishwa nawe Bwana. Twasema ni asante Yesu, tunakubariki, tunakutukuza. Inuliwe na utukuzwe Bwana. Ni kwa mambo ambayo umetutendea, ni kwa mambo ambayo umeyanena, ni kwa mambo ambayo tumesikia, ni kwa mambo ambayo yameingia kwa akili zetu. Bwana wa wakati mwingine, Bwana wa wakati mwingine, kumbuka hawa wa mama, kumbuka huyu dada, kumbuka huyu ndugu, kumbuka huyu mtoto, kumbuka hii familia, kumbuka hii nyumba. Ewe Bwana wa wakati mwingine, ewe Bwana wa wakati mwingine, wale ambao hawakuwa na maana, hata wakati Ayubu alipokuwa hana maana mbele za marafiki, wewe Mungu wa wakati mwingine, ulipofika ulimwinua, ulipofika ulikumbuka, ulipofika Bwana ulimtembelea, maana wewe ni Mungu wa wakati mwingine. Inuliwe na utukuzwe. Tuseme nini mbele zako? Tuseme nini mbele zako? Tuseme nini mbele zako Bwana? Ila vile tulivyo ndivyo tumekuja, mioyo yetu waifahamu, roho zetu wazijua. Ewe Mungu wa wakati mwingine, tukumbuke leo, tuinue leo, likumbuke kanisa, likumbuke kanisa lako, wakumbuke watumishi, wakumbuke wote ambao twaitanishwa na wao Bwana. Hebu ukawatembelee, hebu ukawainue kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema hakuna kuhangaika, tumesema hakuna kuhangaika, tunasema hakuna kutaabika. Wewe Mungu wa wakati mwingine, unapokuja unatenda mema, unapokuja unabadilisha mambo. Bwana Mungu wa Israeli, mtoto ambaye hakuwa na sifa nzuri, Yefitha ambaye alikuwa mtoto wa kahaba, ulimtumia na akawa mtu wa maana. Nasi Bwana tumeshuka, nasi Bwana tumekosa maana, twajiweka kwa viatu, twajiweka chini Bwana kama watu wasio na maana, ili na wewe ukaabudiwe, ili na wewe ukainuliwe. Ni neno lako Bwana limesema, wewe ndio unainua vilivyo hazina nguvu, unaibisha zilizo na nguvu. Bwana tunaomba nguvu zako, Bwana tunaomba uweza wako, Bwana tunaomba mabadiliko. Wewe Mungu wa wakati mwingine, twaomba ukatutembelee, twaomba ukatupe amani, twaomba ukatupe furaha Bwana, ukatutosheleshe, neema yako ikawe juu yetu. Bwana wabariki wanao, likumbuke kanisa hili. Twaomba Roho Mtakatifu, tunapokumbuka mahala umetutoa Bwana, ukawe Mungu wa wakati huu. Ndio Bwana unaenda kutenda mema. Inuliwe na utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo Waomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki. Bwana awatende mema. Hatujaipata ndururu. Hizo zote ziko hapo. Umeona vile zimegawanywa? Eh? Umeona? Na hata tarehe na siku. Anaweza kukuambia the first day. Although sijui ni nani alifuta. Sadaka ilitolewa ilikuwa shilingi 46. Tithe lakini hata hakukuwa na ilikuwa hapo juu. Juu the first date, yeah. Sunday ya pili tulitoa pesa ngapi?
Pili
1999, 96 na 90, 97 iko tu hapo, wewe huioni. Lakini iko hapo, naweza kukuonyesha. Okay, 99 ni Sunday gani unatusomea sasa? Hebu tusomee Sunday moja tu. Eh?
tarehe 11
Tarehe 11, eh?
mwezi wa saba,
Mwezi wa 7.
yaani mlikuwa mnatoa mpaka
Kwani dururu ilikuwa pesa ndugu yangu?
325.5.
Cents. Dururu, ukiwa na dururu my brother, by then ulikuwa na shota mtungi ya maji. Ndugu wangu. Dururu ilikuwa hapa, kila mtoto wa Sunday school alitoa, sijui sikujua. Anyway, wasomee sasa tulipoendaenda kanisa likainuka. Hapo tu usiende sana. Miaka 2000.
Hapo 2000. 2000 imeanza hapa. Ya kwanza ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza.
Tarehe 2 mwezi wa kwanza, the year 2000.
Sadaka yote ilikuwa 253 shillings.
Yaani sadaka yote ilikuwa 253.
Tithe ikakuwa 1742.
Tithe ilikuwa hiyo.
Mpaka mlikuwa mnasema
Ilikuwa tunasema. Wacha nikuonyeshe sasa hii ni expenses. Hebu angalia hapa. Tulikuwa tunalipanga nyumba hapa. Nyumba tulikuwa mimi mwenyewe ndio nilikuwa nalipa nyumba. Na nyumba tulikuwa tunalipa 500 ikaongezwa 100 ikafika 600. Kupata 100. Hebu tusomee.
hapa kwa expenses.
Hapo kwa expenses.
Expenses ya April
April. Kama leo.
ilikuwa na gift ya 260.
Tulitoa 260, yani tulipewa tu tukabarikiwa 260.
Alafu kulikuwa na house rent ya 200.
House rent ya 200 tulipewa.
House rent ya May ikakuwa 110.
House rent, yani kutoa washirika wote wakiwa watano wanatoa 110, si ndio? Alafu hizo zingine ninaongezea, maana mimi nilikuwa nimebarikiwa.
Unaona total expense ya mwezi wa tano na wa nne, miezi mbili mlitumia 1207.
Sasa hiyo ni rent ya miezi mbili na 70 ikabaki. Sasa 70 ilikuwa mafuta ya taa kama hujui. Tulikuwa tunatumiaga koroboi. So, unaona tumetoka mbali. Unaweza kutuonyesha kitu kingine kwa hizo vitabu.
Total amount to the bank.
Yeah, total amount to the bank.
Mlikuwa na account 519 and
Equity. 519 and 50 cents.
hiyo ndio ilikuwa
Hiyo ndio ilikuwa bank account na savings zetu, tulikuwa matajiri 500 by then.
savings.
Na hizi nyumba zilikuwa zinalipwa 250 10 by 10. Ile ambayo haijakorogwa, lakini ikikorogewa ina shoot 500. Hii. Haya. Tumetoka mbali. Mimi sasa hapa huwezi fika, lakini kwa nataka niwaonyeshe tu kabisa moja. Watu wa Kenya tuko na keyboard na tuko na microphone. You have come from far. Hiyo ni Reverend Kamau na drum. Reverend Kamau na drum. Hiyo ndio ilikuwa keyboard. Ndio tulikuwa tunagonga mpaka dada yetu Mama Brian akatutoa.
Alivurutwa na yeye.
Ndio hiyo. Nita make sure tumepost hizi picha za mwanzo mwanzo kwa YouTube. The very first day hapa msinichekelee, nilikuwa nimegongwa na maisha. Huyo ndio mimi. Nikiombea jamaa alipookoka wa kwanza anaitwa Kangi.
Huyu ni wewe.
Huyo ni sisi.
Hebu kiongea kangi.
Hapana, msinichekelee. Huyo anaombea huyo ni mimi.
Muombi ni wewe.
Mimi ndio ninaombea Kangi. So tumetoka mbali hata kiafya. Bwana asifiwe. Hata afya yetu tumetoka mbali. Sasa huyu ndiye aliokoka the very first day, mchungaji ndio huyu anamuombea. Amen. So.
Hatukukuta vitu zimechanganywa zikawekwa. Sasa nataka niwaonyeshe wale washirika ambao nilikuwa na wao, na siku hii mmoja asipokuja tunabaki wanne. Okay, upande huu huyu ni Reverend Kamau, huyu ni Nancy, huyu ni Phyllis, huyu ni mimi na huyu ni Mwangi. Maana yake hiyo siku Wamohea Wanjiru hakufika. Si ndio hii? Sasa ni hadithi ya church inawaonyesha. I hope kama ningekuja na projector, ni project mzione. But maybe tukifikisha miaka 30. Ni nini ingine amana naweza kuwaonyesha? The first baptism. Ha? The first baptism ni kama uliona. Nataka kukuonyesha mwezi wa 9 kama vile Mungu alivyonena, wa 8 kama vile Mungu alivyonena, kanisa liliongezeka. Na katika hiyo kitabu utakuta the new members ambao waliongezeka, na kanisa ikawa na watu colorful kama hawa mnawaona. Mnawaona? Hapa ninaweza kukuambia moja kwa moja kutoka pande hii, huyu ni sister ya Kinyama ama baba Kinui, sister yake. Tukienda hivi, huyu dada ndio dada alikombolewa, alikuwa devil worship. Huyu hapo ni watu wengi, tuna watu wengi hapo, wengine hata sasa majina yanapotea, but they were many. Ukiangalia hapo hawa watu wamevaa uniform. Kuna mama Mumbi na mama Kale, unaona wamevaa uniform. Hiyo uniform sio uniform, ilikuwa ya ordination yangu, na ordination yenyewe iko hapa, so sijui kama nitaiona. Ha?
Mafuta hesabu ilikuwa mmenunua ya
40 bob, hiyo ni ya mwezi mmoja.
kuli ya
Na kifuli iko huko ya 100. Hiyo ndio pulpit ya kwanza kama hii. The first pulpit. Yes. The first pulpit. Na ilinunuliwa na Wamuhia Wanjiru. Alinunua 500. Hiyo nitengeneza hiyo pulpit, tunaikumbuka. Na ilikuwa inatandikwa katambaa kakushonwa na kako hapa. Yaani watu wanasemanga hatuna vitambaa. Zile vitambaa ziko hii nyumba. Tunaona vile kametandikwa, kametengenezwa na koroshi, inaitwa koroshi.
Crochet.
Inaitwa crochet.
Koroshi.
Sina kaona vile kako sawa. Yeah. So kutoka hapo niwaonyeshe nini tena? Oh, the first crusade. Angalia first crusade.
wewe mlikuwa wawili.
Ai, ona cheza. Sasa ni mhubiri na Karamani. Tuko na Kamau hapo. First crusade ndio hiyo. Hii iko pande hii. Na kuna ingine iko hapa chini kabisa. Hapa chini. Ilikuwa Kawangware, tulikuwa na branch by then Kawangware ndio hii. Lakini hapa ni hapa tu Lungalunga mimi na Kamau. Na tulikuwa na machini sasa ilikuwa inatumia beti ya gari. Ukienda chini hakuna crusade. Na horn speaker ziko pale. Kale kadogo kabisa kako hapa ndani. Na tulikuwa tunatumia by then. I hope. First baptism hapa ni Mwiki Kasarani. Mwiki Kasarani. Sasa nilikuwa kwa maji na hapa kuna dada Waithera, sio yeye. Pole. Huyu ni Waithera, anaitwa Waithera. Kutoka Waithera hapa kuna mama Mweni, na hapo chini kuna mama anaitwa Jakai wa Kimani. Jakai wa Kimani alipass. Saa hii hayuko. Nilimpatiza na akajazwa kwa maji. Ndio huyu. Sasa hawezi toka kwa maji. Kumbe mtu akijazwa kwa mto inakuanga hivi. Ni mzito, najaribu kumuinua lakini amejazwa mtoni. Na ikawa ndio mtu wa kwanza kubatiza na akajazwa kwa mto kule Kasarani Mwiki. Tutaziweka kwa nini? Alafu nini nyingine naweza kuwaonyesha inaweza kuwafurahisha kwa hizi. Okay. My brother. Unasikia naongea Kisumu saa ingine mzuri. Hawa walikuwa hapa that day, hawa. Siku ya kwanza kuingia hii nyumba niliharakisha tuingie, maana wale wanaitangwa namna gani? Wale mkubwa na main sponsor wanaitangwa
Missionary.
watu waite nani? Si disciple.
Missionary.
Wanaitangwa namna gani?
Missionary.
Okay. Huyu anaitwa Joseph na bibi yake Susan. Walikuwa hapa. Hawa ndio walikuwa wanaakilisha my sponsor. Walikuja kuangalia kama niko na kanisa ya ukweli na kama mimi niko na washirika, ndio niliendelea kupata sponsorship. Susan Na bwana yake Joseph, Josef, Joseph. So, na ukiangalia upande hii tumekula kula. Sasa ukiangalia ni mimi huyo, niko na katai kangu, nilikuwa nimemaliza by then. Nilikuwa ninasomea huko kunaitwa Youth with a Mission kule Mua Hills. Hapo chini kuna shule inaitwa Youth with a Mission, nilikuwa nasomea hapo. Unaona niko na tai, nimeng'ara. Huyu mwingine pande hii ni Kamau. Ha? Sasa sisi ndio tulikuwa kusema hapa wakati huo. Sasa Kamau ndio huyu na mimi ndio huyo mwingine pande ile. Now, ni nini nyingine naweza kuwaonyesha? My ordination. My ordination. Siku ya ordination yangu, wacha niwaoneshe watu wale ambao pande hii mwisho ni my neighbor nyumbani, anaitwa mama Mama Piwa, Mama Purity. Alikuja kuhakikisha ninafanyiwa ordination. Next ni my mother in law, late my mother in law, ndio huyo. Huyo mrefu ni bwana, ni late bwana wa auntie yangu, na huyo mwingine ndio auntie mwenyewe, na huyo mdogo katoto ako mnakaona kadogo, ni katoto ka sister yako, si ndio? Ah, kama sister in law, na sister in law ndio huyo ako katikati ya mama Mumbi, na huyo wa mwisho ni mimi. By then hiyo ndio siku yangu ya ordination, na si ni vizuri hata niwaonyeshe baba ya kiroho, my spiritual father mwenye aliniordain. Na hapa sasa sijui anasema nifanyiwe nini. Ndio hiyo. Hiyo ndio Njuguna mwenye aliniordain. Lakini leo ni late. Ni bibi yake tu yuko hai. Njuguna alinifanyia kazi nzuri, aliniordain, ndio huyo Njuguna. Na bibi yake na mimi na mama Mungu. Si umejua? Ndio wako hapo. Na ni nini ingine? Oh, Sunday school ya kwanza. The first Sunday school. Sijui kama hizi zote ninaweza maliza. Okay. Tulipomaliza ordination, we had our first anniversary. Hizo vitu zote mtaziona. Hapo tumepiga magoti tukiombewa. So, ni picha nyingi. Mtaziona kwa YouTube. Nitaziweka ama tutaziweka kwa YouTube, alafu itakuwa ni sawa. Na kwa hizi picha, by then the church hapa tulipotoka huko tukakuja hapa. Ordination ilifanywa kwa ile kanyumba 10 by 10, tukakuja hapa. Tulipokuja hapa basi tukakuwa na first sherehe ya ordination yangu. Na hiyo ndio keki tunakula hapo. Sasa hii picha ni ndogo na mimi sina kitu ya niione. So hiyo ndio sherehe ya anniversary after ordination. Nilikuwa ninataka nikuonyeshe watoto wetu wa Sunday school. Hiyo picha sijui iko wapi. Na nilipoangalia hiyo picha ya Sunday school, kuna vitu nilikumbuka na nikaona kweli watu hutoka mbali. Ndio ujue watu hutoka mbali. Huyu mtoto huyu amekaribia Pastor Nzinga pale, ni Mweni, the late Mweni wa mama Mweni. Kinui ako hapa, ameinua macho. Huyu ni Kinui, huyu ndio huyu Kinui. Sasa tukikutana na huyu ni Judy wa mama Judy. Unakumbuka Judy? Si Judy alikuwa kwa hii nyumba. Huyu ni Judy wa mama Judy. Alikuwa tu hapa, ndio huyo. Wewe unakumbuka mama Judy? Ndio huyo. So, na huyo anawasalimia hivi ni mama Mumbi. Alikuwa na furaha huyu. Nisicheke. Jua ya huko nyumbani ilikuwa imetugonga gonga by then, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Ninataka kwenda kwa Sunday school kisha nikuonyeshe vile Sunday school ilikuwa. Tulikuwa na watoto wengi. Sisemi hata leo hatuna, hata leo tuko na watoto wengi, lakini ninastuka sasa, sijui nikuonyeshe, nikikuonyesha Faith hapa si utasheka. Kama unasheka sasa, huyu ni Faith wa mama Kinui, huyu Faith wa mama Kinui ndio huyo Faith ambaye amesoma mpaka university. Huyu ni Faith.
Na ukitaka nitatoa picha nzuri kakiwa nimekaombea hapa, kameshika kakiwa kadogo. Na nani yako wapi? Acha nikuonyeshe picha ingine ya huyu mtoto. Mnamjua ni nani huyu? Mzee, wewe mwana ni wewe ni uleko. Huyu ni mtoto wako huyu. Sige kuma huyu. Mwiritu ucio. Oh, no. Bro. Flora. Flora ndio huyu mwenye anafanya saa zingine hapa. Wacha Wanjeri nikuoneshe Flora wewe. Ndio huyu. Ndio huyu. Huyu ni Flora. Ende niko na picha nzuri hata wakiwa wamesimamia harusi ya Flora na Gikuma. So ninapowaita na nawaambia nitawaonesha vibaya. So walikuwa wananisumbua nikihubiri hapa madhabahuni, lakini si kunisumbua, kulikuwa kuzuri. Na baadhi ya watoto wengi hapa naweza kuonyesha kama Caleb. Caleb ndio huyu hapa. Caleb ndio huyu. Sasa Caleb ndio leo ako na 27 years, alizaliwa January 1998, ndio huyu Caleb. Na aha. Sasa angalia hii picha. Sasa wale watoto wawili naweza kuonyesha hapa. Huyu ni Jude na huyu ni Mweni, wa mama Mweni. Umeona hiyo wasichana wawili? Sunday school hapa. Mweni na Jude, wa mama Mweni. Mweni. Ah, wacha nituachie hapa. Si at least nimewaonyesha kidogo. So zikiweko kwa YouTube, wewe utaniuliza maswali nitakujibu tukiwa hapo, maana zitawekwa ndio kuwe kuzuri. Now, maana kanisa hii tulianza na wana youth. Nataka Sam, lakini inaweza namna gani bila kuwaonyesha mama Kale hapa na mama Mweni. Hii kanisa ilikuwa smart. Huyu jamaa ako na yellow hapa na mimi niko na red hapo. Huyu ako na yellow. Alisikia Mwiru akihubiri kwa radio na alikuwa tayari ajinyonge. Na aliposikia Mwiru akiwa anahubiri, akaambiwa kimbia kwa mchungaji aliye karibu na wewe. Na sisi wakati ndio tulikuwa tunatengeneza huo ubao. Hiyo ubao iko pale. Hiyo ubao ya church signpost. Akakuja hapa ndani, tukamuombea hapa na madawa zote sijui za kunguni zenye alikuwa amenunua, anaitwa Joel. Alikuwa amenunua akunywa akufe. Tulizitupa kwa mtaro ilikuwangwa pale. Hapo chini kuna jamaa anaitwa Odicho. Unakumbuka Odicho? Odicho. Tuko na mama Kale, tuko na mama Mweni. Huyo amevaa t-shirt hapa kama red, hii ni mama Mweni, huyo ingine ni mama Kale. Tulikuwa hapa. By then hii kanisa ilikuwa imerembeshwa sana. Na iko hivyo, tuna Kimani. Kimani alikuwa bodybuilder, wale watengenezanga magari, na sasa hii ni driver na ametoka kwa kina Kamau kule nyumbani, na walikuwa baadhi ya washirika tu waliokuwa wamejitolea tumfanyie Mungu kazi hapa siku hiyo, na ni vizuri. So hizo picha zote nitakusanya pamoja niziweke na itakuwa ni vizuri. So ninataka wale wanayuthi wako hapa, mara tulianza na wanayuthi Karo na Sam, tafadhali kujeni mlete hii meza hapa, na sijui mtaasistiwa na nani, ni nani mwingine, nani mnataka waassist kusongesha hizo vitu, ama mtafanya hiyo kazi? Fanyeni hivyo basi, vile jipangeni vile mtafanya, na kama mnahitaji msaada mseme, mtasaidiwa. Na kama kuna wamama wanaweza kuwasaidia, wawasaidie. Although ninataka wao wakate keki, maana kama sio vijana wale tulianza na wao, kanisa lingekuweko. Lakini hii nimeitoa tu, nimeidedicate kwa sababu ya hawa vijana leo watukatie hiyo keki, si ni vizuri? Na watuambie vile tutaifanya na itakuwa ni hivyo. So kutoka 1993 ndio nilianza safari ya kusoma shule ya Biblia, Bible School. Nilianza kusoma KCT. KCT ni KCITI, Kenya Christian Industrial Training Institute, iko Eastleigh section 3 by then.
Lakini sasa hii ilihamishwa ikaenda upande wa Majengo na kule ukitokea Thika Road na Pangani, na hapo ndio ilienda. Hapo ndio nilisomea, na baada ya kusoma nikapata certificate ya theology, ikawa iko chini sana. Na hapo ndipo basi nilianza kushukuliwa na yule jamaa nimewaambia, na picha ya sponsor yangu nilitafuta mali niliweka, sikupata the main sponsor, nikipata nitaiweka kwa heshima, lakini ni marehemu.
Patricia.
Na jambo la kutangaza ni hii, wakati tu kanisa ilikuwa registered yetu, ndio hiyo sponsor alikuwa akuje huku, lakini hakuweza kufika.
Patricia.
Mtoto wake alianguka akavunjika mgongo akiwa anataka the only son.
Ambia wale wasonge pale mbele.
Na sasa huyo sponsor wangu amekufa, imebaki bibi na msichana mmoja, na huyo kijana bado akiwa anakaanga kwa wheelchair.
Ambia mamangu Mamangu aende huko.
Nikatolewa hapo nikapelekwa East School of Theology iko pale Eastleigh.
Mwambie asonge huko.
Nikatoka hapo nikaenda Youth with a Mission kule Mua Hills, na wakati huo ndio ilikuwa the year 2000, na ikatokea mwaliko wa kwenda Amsterdam.
Eh, aende huko.
Amsterdam ni US. Tulikuwa tunataka kwenda huko, nikipelekwa na huyo sponsor na wale watu wa Youth with a Mission, lakini haikuwezekana. Sikuwa na passport na mimi mwenyewe nikasikia staki. Kutoka hapo nikajoin Masters of Divinity, Masters School of Divinity. Nikatoka hapo nikaenda seminary ya Baptist kule Thika Road. Nikatoka hapo nikaenda Crown Finance and Management, shule yao headquarter yao iko South Africa. Toka hapo nimemalizia tu juzi juzi na New Life. So nimesoma shule kadhaa na tofauti 10, nyingine sijaandika hapa, na nimesoma correspondence courses kama ya New Testament correspondence. Nimesoma kitu inaitwa Bishops Only, Leader to Leaders, Leader to Leaders, to train leaders. Certificate niko naye, ni mafunzo ya mwaka moja, na vitabu za kila shule niko nazo kwangu ambazo sipeanangi. Ukitaka kusoma unakuja na kutolea, unasoma, unaweka alama, unakuja asubuhi unasoma mpaka ishe, maana ni za bei kali. So hiyo Leader to Leader Bishop Only Seminary na iliweza kunifundisha mambo ya kukaa na mapasta ambao tuko naye katika huduma. Na saa hii leo tuko na mapasta 10 na leo baadhi yao wanaogojea tu kuwafungulia makanisa, na tunamshukuru Mungu. Tuko na makanisa ngapi leo ndugu yangu? We have 10 churches. Haya, waambie ya kwanza hapa, ya pili flyover. Kutoka flyover ile inakaribia flyover ndani sasa. Tulikuwa na kanisa Mitaboni, tulikuwa na kanisa Mwala, tulikuwa na kanisa pale junction ya kuingia Murang'a unaitwa Keno, tulikuwa na kanisa Kawangware, kulikuwa na kanisa Kagio, Kutus, hivyo hivyo. Nimeambiwa ninyamaze. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni siku kuu ambayo Mungu ameifanya ili tukaweza kusherehekea miaka 28. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Bishop ametuambia historia ya kanisa hii, tumetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine kanisa ilipokuwa inaanzishwa kama sisi tulikuwa watoto wadogo sana. So wakati tunaona kanisa imefika kiwango hiki, tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi na akawaambia Waisraeli, kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, maadui zetu wangetumaliza tungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi askofu, wachungaji, akina Pastor Kamau na Pastor Francis, Pastor Jeff na wale wengine wameyapitia, kukejeliwa, kutengwa, hata saa zingine kuambiwa hii kanisa haitaigrow, lakini hawakukata tamaa, walizidi na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Siku ya leo tumepatikana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunasherehekea ukuu wa Mungu katika maisha yetu ya LGM. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wazoefu
Tutajifunza na hiyo.
Nikifungua nitamruhusu Kara ongea kidogo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Leo ni siku kubwa. 28 years, wengine hatukuwa bado hata tumezaliwa. Si ndio? Kama mimi sijui kama nilikuwa. Mama nilikuwa kweli? Bado sikukuwa. So, hii church ni mzee hata kuniliko. Praise God.
Amen.
So, leo niko so honored kukata keki ya 28 years while bado niko mdogo. Praise God.
Amen.
Nataka kukaribisha wazazi wetu wenye watatusaidia. Sisi zingine tunazioneanga huku online. Hatujuani nani.
Tungekaribisha mwanayuthi wa kwanza, sorry. Tungekaribisha mwanayuthi wa kwanza aongee maneno. Yule ambaye sasa ni mama, alikuwa mwanayuthi hapa. Lakini endelea kitambo arudi, ameingia tu hapo nje kidogo anarudi. Endelea tukarota.
So tukingojea the first youth, kuna wazazi wengine wawili nataka kuwakaribisha. Mama Kevin na Teacher Sarah. Karibuni.
Haya, mwanayuthi wangu wa kwanza ndio huyo. Huyo alifanyia harusi hapa na ni wetu hapa na alikuwa mwanayuthi wangu. Sasa anaweza kuongea kidogo. Ongea kabla wale wameitwa hawajafanya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko na furaha sana, nimemuona tunaendelea vizuri. Niko na miaka mingi, nilikuja wakati nilimaliza shule nikiwa mchanga. Pastor alinishikilia kiroho, akanishikilia. Huyo wakati ulikuwa mgumu, lakini alitushikilia youth. Youth tulikuwa youth karibu, I think karibu 20. Tulikuwa wengi sana. Praise the Lord. Hiyo wakati tulikuwa tunapenda Mungu na kujitolea. Saa moja tulikuwa kwa kanisa na hata nyinyi mnaenda mnatuacha. Praise the Lord. Kulikuwa kuzuri. Nilifanyia harusi hapa, nikawa muyuthi, nikashiriki muyuthi, nikafanyia harusi hapa, nimepata watoto hapa. Nashukuru Mungu, niko na miaka 20 something hapa. Bwana awabariki sana.
Amen.
27.
Karo na Kioko.
Ai, happy birthday.
Kuna mwingine huko nyuma anakuonyesha mkono.
Felix.
Felix.
Huyu mzee kidogo.
Oh.
Kwako juu kidogo.
Ni Sharon.
Sharon, hapana, sio Sharon.
Sisi ni rika moja na Sharon.
Ndio.
Ni mama?
Hakuna hapa, hakuna watoto.
Ona vile wanaharibu sura ni wasema nani. Mimi sijui ni nani alizaliwa 97. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Si kawaida, si ndio? Kuna wale walizaliwa hiyo mwaka lakini hawako. Kuna wengine wamezaliwa huku kwa hii church lakini hawako. Lakini wewe na mimi Mungu ametuwezesha tusherehekee ushindi wake, si ndio? Kwa hivyo tufurahie, tumuinue Bwana na tuendelee na kumuishia huyu Bwana, kwa maana yeye ni mwaminifu. Kama ametufikisha tukaona 28 years, ni jambo gani gumu mbele zake? Hakuna, si ndio? Si tumuaminie yote na tuendelee na kumtumainia, kwa maana yeye ni mwaminifu hata zaidi ya yale ya vile tunasemanga. Sasa karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya jioni ya leo na ubali huu ambao ametufikisha. Naweza sema ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa keki yetu naona imeandikwa Happy 28 Anniversary Living Glory Ministry Dungadunga. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoona hii miaka ikiwa imefika si kawaida. Wengine tulizaliwa na hao wenzio na hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati kuna wema tulimfanyia ili akatuhifadhi hai, ili imegharimu neema yake. Katika huduma kumekuwa na milima na mabonde, lakini Bwana amemwezesha mchungaji mpaka tukafika siku ya leo.
Wengine hufa moyo, wengine hata wakati wa corona ninajua wengine walifunga makanisa, lakini katika hiyo hali alivumilia hata kukiwa kuko hivyo. Nashukuru maana nyumba ya Mungu sidhani kama imewahi fungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Jawai.
Haijawahi fungwa. Tuna sababu ya kumshukuru. Nina remember hata wakati huu wa corona Mungu akisema hata kama kuna watu watakufa kwa sababu ya corona, kwa hii nyumba hakuna mmoja hivi atawaacha, maana yeye Mungu atakuwa amefanya nini? Ametuzingira. Hivyo siku ya leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na ninapoona siku ya leo tukisherehekea ukuu wa Mungu, toka kilindini cha moyo wangu nilikuwa nikitafakari, ni kweli wana wa Israeli wote walitoka Misri wakiwa pamoja, si ni kweli? Na katika jangwa walikuwa pamoja, lakini kwa sababu ya kunungunika na kumlalamikia Mungu, na wakaona ni kama si Mungu aliyekuwa amewaahidi ya kwamba atawafikisha katika ile nchi ya Kanaani. Kwa sababu ya kulalamika na kunungunika, Mungu alikasirika na akawakata. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ni kizazi chao hicho ndicho kilifika wapi? Kanaani. Kwa hivyo hatujui sisi tunaweza kuwa ni mabaki ya wale walienda na wengine wakafa moyo, na sisi tuko hapa tunajikaza ili tukafikie nchi ya ahadi ambayo ni mbinguni, ambayo Mungu ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Langu la kuwaambia ni kwamba Mungu ni Mungu wa wakati mwingine. Inaweza kuwa hizo miaka zingine ilikuwa ni miaka ya kilio na mateso, na ikuwe huu ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu tunapoenda kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bishop, Bwana Yesu akutie nguvu, na hii keki tumeiandaa, ya kwanza ikuwe ni ya kanisa, ya pili ni wewe na wachungaji. Maana laiti si nyinyi kusimama na kututia katika imani, hata sisi pengine hatungefika, si ni kweli? Tungelikufa mioyo na wengine tusimie. Kwa hivyo ndio maana tumeitengeneza hivi, ukuwe ni ushindi. Utakapokuwa ukisherekea, maybe nyakati hizo zingine umekuwa ukikata moja, leo tunakata ya pili, ishara ya Mungu amekuweka kiwango kingine.
Amen.
Pengine hizo miaka zingine hakukuwa na branches. Mkisherekea first anniversary hakukuwa na branches. Leo umetuambia zimekuwa 11. Hiyo ni thibitisho ya kwamba ni ushindi mkuu wa Mungu.
We are 10 branches.
10 branches. Kunenewa ulinenewa, makufuru yamekuwa mengi na huku kufa moyo. Kwa hivyo nasi kama kanisa tunakwambia jitie nguvu na tunakupenda na tuko nyuma yako, tukushike mkono.
Amen.
Barikiwa.
Okay. Umefika hapa. Kama mmekwama, hiyo inanga formula. Wacheni niwasaidie. Yeye wachungaji wekwe kando, na leo Mungu amefanya vizuri, tuko wawili. Haleluya kwa hiyo. Mama Mombi kuja hapa. Huyu mama alinivumilia sana. By then watoto wangu wote walikuwa tudogo, na Mungu ameniita niende kwa huduma. Mimi siko najua wanakula nini, wanavaa nini, wanasoma nini. Mimi niko hapa, mama ako nyumbani. Si huyu mama ni wa kupewa heshima. Although kama sijawahi kumwambia abarikiwe, leo nataka kumwambia abarikiwe. Alinisaidia kazi nzito na hakunungunika na hakupotea, akaenda kwao. Na hiyo kwa mama wale mko wachanga, ni funzo. Ukipata kashida kadogo usitoroke, jikaze. Na siku moja nitakutengenezea semina, uongee na hawa mama wadogo, uwafundishe hali ya kujikaza. Ulijikaza mama. Nakumbukanga siku moja uliandikwa kwenda kushona nguo kwa jirani, ukashona manguo na hawakujua kama wewe yako iko njiani cherehani. Ubaya nilipotumiwa cherehani na sponsor, nikavunjikia kwa meli, nikauza hizo pieces, nikamnunulia mashini, nikapeleka. Hata sasa hapa kwa nyumba ako na mashini. Kwa hivyo ukitaka kujaribu leta kitambaa, sasa ujione na kitenge. Basi kisha ni fundi. Lakini aliniambia hatashona tena. Maana anajua mali walifikishana na mashini. So hii ya wachungaji inashikangwa namna gani, inatolewa hapa ndio ibaki ile si ya wachungaji. Lazima tuseparate, tulisema ni mbili. Sasa mambo ya kuseparate sijui, lakini wacha tukate. Sasa mama anafaa kusimama mkono hiyo ama mkono hii? Eh? Anafaa kusimama mkono hiyo ama pande hii? Eh? Unaitwa wewe.
Unaambiwa utoe hii. Wewe ndio ulisema ni mbili. Tutakata moja. Ndio kama ni wachungaji ninaita mchungaji akuje akate. Hakuna shida. Kuja hapa. Nimeambiwa tufanye tunakata. Kuja hapa Mama Jui. Mama Brian kujeni. Sasa kama mtabeba ya wachungaji si lazima wakuje wakate. Hawezi wakabeba kitu hawajakata. Wakuje hapa. Tuwapigie hawa mama makofi. Hawa mama wapewe heshima. Si ni vizuri? Na nyinyi ni watu wazuri. Sijawahi kusikia mkiwagombanisha, ni wamama wazuri. Imagine wametuvumilia. Kuja hapa Mama Brian. Kuna hapo. Sasa utafikia kisu. Najua ndio mwanayuthi wa kwanza hapa. Mama Julie, shikeni hii kisu. Asanteni kwa kazi nzuri ambayo mmenisaidia kuwa mahali hapa. Sasa hii. Haya. Haya, sasa hii kitu inanga formula. Haya, shikeni tena.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. To us. Happy birthday, dear church. Happy birthday to you.
Us.
Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday, Living Glory. Happy birthday to us. How old are we now?
28.
How old are we now?
28.
Happy birthday, Living Glory. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday to us.
Hizi ni ya wachungaji.
Happy birthday, Living Glory. Happy birthday to us. How old are we now?
28.
How old are we now? Happy birthday, Living Glory.
Sijagusa chini, tunagusa
Happy birthday to
wacha tu. Tunakata, unajua hii ni nyembamba. Ndio wametuwekea juu. Sasa usijali, bila mimi nani? Unajua
How old are we now?
28.
How old are we now?
28.
Happy birthday, Living Glory. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday, Living Glory.
Haya, viongozi wakuja hapa.
Happy birthday to us.
Leaders wakuja hapa. Leaders wakuja hapa.
How old are we now?
Kama unajua ni leader, kuja hapa.
How old are we now?
Haya, Mama Judy ungekuwa hapa.
Happy birthday, Living Glory.
Mama Kevin ungekuwa hapa. Teacher Sara ungekuwa hapa.
Happy birthday to us.
Mzee Karanja ungekuwa hapa. Haya, Mzee Karanja ungekuwa hapa. Haya. Leaders wa youth wangekuwa hapa. Mama Kevin. Haya. Mama Judy umekuchukua. Baba Kevin kuja hapa. Chairman wa building committee. Huyu barikiwa. Haya, leader mwingine. Youth.
Ndio
Kujeni hapa. Haya. Hata Sunday school kuna leaders wa Sunday school hapa. Wafike hapa. Penda Amani ungekuwa hapa, ama wewe ulisahau wewe ni wa committee ile ya Sunday school. Sikujipenda, ninajipenda, lakini nataka kuwaonyesha hawa viongozi ile kazi tunafanyanga hapa. Ticha hujafika? Haya, utasaulika hapo.
Kaa hapo kwa kamera.
Pale ukoze kuniletea keki.
Tisha.
Wameisha wote. Now nilikuwa nataka wale waonje, maana wameonja, sasa ni wakuje watusafu. Mama Kevin, Mama Ticha na Mama Judy, kujeni. Sasa ninyi ndio mtagawia wengine, mnatuambia vile itafanywa ama mpangilie mpango yenu.
Hey.
Oh, uko naye? Aya. Kama nikiri. Sawa. Haya. Kujeni. Mama Brian, kujeni. Si mlitangulia kitambo. Kujeni tusaidiane na hawa mama. Mama Mwambisi mko hapa. Tuendelee. Haya, soda ziko hapo. Lakini kwanza tunaomba Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunabariki keki hii tunapoikula na hii soda. Zote tutapokea kwa shukurani na hata mikate, na ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Tumebarikiwa, tuendeleeni. So, Sam, yuko hapo.
Bokta. Bokta, si ndio? Zicheki sasa ya hapo kabisa.
Watoto yule atasimama, yule atatoka kwa kiti yake hatapewa.
Inakam.
Mtu akae kwa kiti yake ndiye apewe.
Inakam. Patricia ukisimama hapo upewi. Kutoka hapo upewi. Tunataka box.
Funga na hiyo nini yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na kula keki, hiyo ako na wimbo.
Haya, hiyo ni nani?
Utamwona.
Wacha tumuone sio.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Mtu kama kaketi simpatie.
Niko na matangazo, nataka unisikilize. Tukiendelea tu kubarikiwa hapo na chakula, tuendeleeni, msiache. Niko na matangazo mawili matatu, mnanisikiliza? Halo. Ya kwanza, tarehe 13 Sunday ijayo, Ndio kuna ile harambee ya Kiatina. So wale watu wali pledge, wale watu wali pledge, mtaniona pale, na kama hauna leo, Bishop atakuwa kanisani on Wednesday na Friday. Unaweza lete between now na Friday, si ni sawa? We, kutangaza watu wakikula ni ngumu.
Tangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnanisikiliza? Niko na tangazo ingine. Leo ndio tunabariki mchungaji, si ni sawa? Bishop, hawa watu wako kwa soda kabisa.
Wacha wakule na wakisahau.
Wacha, nimekubali.
Wacha
Malizeni kukula, nitatangaza, lakini mkimaliza msitoke.
wamalize.
Utaoga watoto.
Mama karibu. Berina.
Watoto wa Sunday school. Mmesikiliza ama mjasikia? Kuja hapa kama wewe unajua wewe ni mtoto wa Sunday school. Kuja.
Berina, umepata keki? Umepata soda? Na keki hujapata? Aya.
Ukipewa unakaa chini unatulia.
Kuja upate keki hapa Berina, nikutume. We, patieni dada Berina keki hapo. Sara.
Hapa table haijafika.
Sara.
Hey.
Patieni Berina keki, nataka kumtuma mahali. Nataka awe na keki yake.
Kuna mwingine hajapata? Haya.
Nani mwingine hajapata keki ya 28 years?
Ndio hao wako hapa.
We, kama hujapata sasa sijui tutafanya namna gani? Haya, je, hujapata? Nani mwingine ako hapo hajapata? Hata wewe hujapata wambo? Haya, ndio hiyo.
Si mkubwa wewe mgawa
Kicha. Pea hawa watu keki, wale hawajapata.
Wa Brian, wewe ndio ulikuwa unagawa keki. Niambie wenye hawajapata keki tafadhali.
Waithera amepata na wawili hao.
Eh.
Na huyo mtoto.
Unataka gani?
Gani?
Gani? Unakula.
Sawa.
Nani hawakupata? Sasa hujapata keki? Na niko hapa. Na nikuongezee. Mtoto wangu.
Mama Wambui. Kuna mwingine hajapata isipokuwa Mama Wambui.